Niseme hongereni sana wana Urambo, hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kampeni ya kwanza ilikuwa ni kampeni ya kutengeneza madawati 6520 kwa ajili ya kutatua changamoto ya wanafunzi wetu kukaa chini. Na leo ndio tunazindua awamu ya kwanza ya ugawaji wa haya madawati. Lakini kampeni ya pili ilikuwa ni kampeni ya kuhakikisha tunahamasisha wazazi, wadau mbalimbali, ili watoto wetu walioko mashuleni wapate lishe bora. Na yenyewe niliona kama vile ni giza, lakini leo naomba nitamke mbele yenu, tumefanikiwa kwa 99%. Watoto wetu sasa wanapata lishe bora. Lakini tulikuwa na kampeni ya tatu, na nashukuru mzee wa mwenyekiti wa baraza la wazee amesema hapa, kampeni ya kuangalia namna gani tutakomesha utoro wa rejareja na utoro wa jumla, lakini vile vile kukomesha kabisa mimba kwa watoto wetu wa kike. Niwashukuru sana wadau, niwashukuru sana viongozi wa dini sana, baraza la wazee wa tiba mbadala na tiba asili. Na nyie wazee niwaambieni, hawa wazee nilisema na jana nilisema na kesho kutwa nitasema kila mahali. Nimewaambia wazee nataka nimnisaidie jambo moja. Na naomba wazee wangu mkinisaidia mimi nitafanya mambo makubwa sana. Nisaidieni kuhamisha mimba kutoka kwa huyo mtoto wa shule kwenda kwa aliyempa mmoja tu. Yaani mkinisaidia wazee wangu hapa, mimi nitafurahi sana. Hamisheni akae naye wiki hizi mbili alafu turudishe. Na tuchague yule ambaye ana mke lakini amempa mtoto wa shule mimba, ili apate mimba akakae. Na ningeomba mke wake awe na mimba, walale kitandani wote wakiwa na mimba. Nitawashukuru sana, lakini nawaendelee kuwashukuru kwa ushirikiano mlionipa. Mwenyezi Mungu awabariki. Yawezekana watu hawajui kazi zenu, ila inawezekana kazi zenu ni za kusaidia wananchi hawa, kwa sababu tiba asili sio lazima tu kuloga. Kuna mambo mengine ya kusaidia matibabu, kutibu mitishamba na vitu kama hivyo. Nawashukuru sana mwenyekiti na timu yako, asanteni sana. Jamani, msicheke, kwa kweli swala la mimba kwa watoto wa shule ni mambo ya hovyo. Kwa hiyo nitawashukuru wazee wangu, tutakaa na nyie tu. Na sasa hivi sisemi, nafikiri nataka ni iwe ionekane afu ndo naongea.